Zama, Zama, Zama. Habari.
Safi.
Safari ya wapi?
Naenda sokoni.
Ah, sokoni.
Eh.
Sawa, sasa usisahau ndimu na pilipili. Maanake mimi unajua chakula changu lazima kiwe na ndimu na pilipili kidogo.
Chakula cha nani?
Wewe si unaenda sokoni?
Naenda sokoni ndio.
Ndio maana mimi nasema usisahau ndimu na pilipili.
Sisi hatutumii.
Wewe hautumii. Mimi ndio maana nikasema ndimu na pilipili mimi nipate.
Upate kivipi yani na wewe unataka kula chakula ambacho tunachopika sisi?
Eh, na mimi nimo.
Ah. Bajeti yetu leo ndogo.
Ah.
Kwa jaribu labda chumba kingine.
Ah, okay. Okay. Zama, nikwambie kitu kimoja. Yaani kwa ulivyozungumza ina maana wewe umenichoka.
Ah, sija kuchoka.
Kwamba mimi mloho nakula sana kwenu.
Hapana, sina maana hiyo. Ah, mzee.
Ah, hiyo ndo tafsiri yake kwa sababu huwezi kuniambia eti bajeti yetu leo ndogo. Kwa hiyo ina maana mimi mloho. Mimi nakula kilo nzima mimi, nakula kilo nzima.
Hauli kilo nzima.
Sasa nilivyokuambia tu kwamba wewe ukibeba ndimu na kipilipili ukiniletea mimi hapa kuna shida gani?
Sasa ndimu na pilipili utakula ndimu na pilipili tupu.
Swala sio ndimu na pilipili nakula tupu, unachokipika wewe unaniwekea mimi kidogo, ila kwenye kidogo changu kuwe na ndimu na pilipili.
Sasa mzee, leo bajeti ndogo. Ndio maana nikakwambia hivyo.
Nasemaje? Kwenye hiyo bajeti ndogo ndo na mimi nimo. Yaani kama bajeti ni miogo mitatu, basi wewe mmoja, mimi mmoja, si na nani mmoja, basi ndio maana nikasemaje, na mimi nimo. Shida iko wapi hapo?
Shida ni kwamba kama utakuwa unatuhini sisi.
Alafu wewe nakuona. We dada nakuona. Unajua we dada una kalo hivi. Sura yako na roho yako haviendani.
Kwa leo tu mzee.
Ah, wewe una kalocha hivi. Yaani kalo una kaloka hivi.
Kwa siku moja.
Kwa sababu wewe haiwezekani tuseme bajeti ndogo. Bajeti ndogo kwa chakula gani labda unachopika wewe? Hem, nielekeze. Kwa chakula gani unachopika wewe? Kana kwamba eti unapika, watu wanakula na kusaza, tafikiria wana wa Israeli. Hakuna. Hakuna hata kidogo. Vitu hivi vinatakiwa sisi. We are family. Mimi nimeweza kukupangisha hivi. Wewe unahisi labda 30,000 yako inaweza ikakuweka mle ndani na feni na kupepea kwa 30,000?
Sasa kama
Nakuuliza, ningekuwa sio mwema mimi, 30,000 yako inatosha kukaa pale unapokaa 12 kwa 12 na feni nimekuwekea chini, nimekutandikia tiles.
ndo, lakini nalipa.
Yaani wewe 30,000 ndio unaona unalipa 30,000 kwa siku buku.
Lakini nalipa.
Nitafutie sehemu ambayo kwa siku buku. Nitafutie.
Hamna utaratibu huo.
Nitafutie sehemu ambayo kwa siku buku. Siku 30 unalipa 30,000, si siku moja buku. Mimi nakusaidia mangapi wewe? Alafu tunakuja unaniambia oh, bajeti ndogo, leo bajeti yetu ndogo, leo bajeti yetu ndogo.
Sisi tumelipia chumba cha kuishi, hatujalipia kuendelea kulisha watu. Inakuwa sio kitu sawa.
Ah, mimi ni watu. Kumbe mimi ni watu. Basi mimi nashukuru kama mimi ni watu. Mimi nilikuwa naangalia ni nani mkosefu wa adabu, ni nani ananisema kila siku, ni nani ambaye haniheshimu.
Mzee, kuhusu kukusema utakuwa unajihisi. Wallahi sijawahi kukusema wala kukuzungumzia kwa mtu yoyote.
Usimshirikishe Mungu kwenye vitu. Usimshirikishe Mungu kwenye vitu hivi. Wewe unanisema kwa sababu uwezo ukasema tu tunalisha watu, watu wangapi unawalisha?
Sasa nimetolea mfano.
Kwa nini utolee mfano kwangu? Yaani kwa nini utolee mfano kwangu kama unizungumzie?
Sasa ukisema hivyo ndo uhisi mimi nakusema?
Wewe unanisema na tayari nimepata ujumbe wako, na wewe ulitaka uniwekee mimi sumu.
Siwezi kukusema.
Mimi unajua nilikuwa nashangaa kwa nini mimi chakula ninachokula kina chumvi. Nimeshangaa sana. Kumbe wewe ulikuwa unabagua chakula changu unajaza chumvi ili mimi sasa nisikilize.
Hayo maneno yako sasa. Sina imani kama kuna mtu yote mimi nimewahi kuongea naye kitu kama hicho. Ndio kwanza nakusikia wewe kwa mara ya kwanza.
Aya, sawa
Siku zote mtu anakupa. Leo tu kusema bajeti ndogo ndio maneno yote yatoke, sio sawa. Kwa siku moja tu uwe na wewe na ustaarabu na ubinadamu.
sawa sawa.
Huyu mtu kila siku, kila siku. Lakini leo tu kusema haiwezekani ndio iwe shida.
Mimi sio mstaarabu.
Kwa nini usema mimi nakujazia chumvi?
Mimi sio mstaarabu.
Wewe kwa nini unasema mimi nakujazia chumvi?
Mimi sio mstaarabu.
Na kwa nini nikujazie chumvi na wakati nakupa kwa hiari yangu?
Mimi sio binadamu. Nimekupangisha sehemu ambayo kwa siku unalipa buku 30,000 kwa mwezi mzima. Mimi sio mstaarabu. Nimekuwekea umeme. Mimi sio mstaarabu. Nimeweka na feni. Mimi sio mstaarabu. Nimetandika tiles, nimepiga gypsum, nimepiga rangi nzuri.
Mimi sio mstaarabu.
Mzee, wewe ni hiyo ni biashara na hii ni nyumba yako. Kwa hiyo kuweka hivyo vitu ni kwa sababu hii ni nyumba yako na ni mali yako, na ndio maana sisi tunalipa.
Okay.
Kwa hiyo sijajua mimi kosa langu liko wapi.
Mimi na unakosa. Wewe unakosa. Unakosa. Mwenye kosa ni mimi mlo niliyeamua kuja kukusumbua wewe tajiri kutaka kula chakula chako. Mimi ndo mwenye kosa. Ehe, na kupitia makosa yangu niliyoyafanya mimi naona ni bora wewe ungeama.
Asana maji kiivo sasa.
Nisikilize. Hauwezi ukakaa sehemu ambayo mtu anakula sana bure, anaishi maisha ambayo wewe upendezwi nayo, bora ungeama. Hiyo mimi nakupa tu fursa hiyo uame. Na kwenye hivyo vitu mimi simo. Yaani ukienda huko sokoni mimi simo. Ama wewe mimi simo kabisa, na vyovyote utakavyovifanya hivyo mimi hama.
Basi mzee, ukisema hivyo unakosea. Sisi ni binadamu, tunaongea, tunazungumza.
Sitaki ndimu, sitaki pilipili, hama. Hilo ndo kitu nilichokiona mimi.
Kuhama inawezekana, lakini haiwezekani kwa haraka haraka kama hivi. Nitapata wapi kodi ya kuongezea, hela ya kuhamisha, kuzunguka na madalali?
Kwani hapa kwako? Kwani hapa kwako?
Hapa sio kwangu, ni kwako wewe.
Utaratibu wa nyumba uko hivi, mwenye nyumba akiona mienendo ya mpangaji wake haielewi, ana uwezo wa kumpa notice mara moja. Tena sio ya miezi, onyo ya miezi mitatu, ni onyo ya haraka. Yaani kama kwenye mpira umefanya rafu mbaya, wewe unahama.
Mzee, naomba mimi nisaidie basi, nipe hata mwezi mmoja tu nitahama.
Mimi hapa sio shirika la msaada hili.
Basi nipe mwezi mmoja.
Unaona, kumbe ulikuwa na mpango wa kuhama muda mrefu. Ama wewe tukasema eti nikupe mwezi mmoja wakati nimekwambia sasa hivi hapa, ina maana wewe ulikuwa unapanga plani muda mrefu wa kuhama. Hama.
Basi nitakuwekea chakula, tunapika samaki leo.
Hama, hama. Mimi sio nini, mimi sio mloo. Bajeti yako haitoshi.
Najua.
Bajeti yako haitoshi. Yaani mimi nimesema hivi, mimi kwa ustaarabu wangu, ili tusivunjiane heshima, tusiende mbali.
Sisi hata tusiposhiba tukikuwekea wewe sisi tumeridhika.
Unajua hata mimi mwenyewe nakaa na vitu ambavyo sisemi. Sawa sawa. Wewe unauza mirungi, ila sija kusema kokote. Unauza mirungi. Unauza mirungi au niende serikali za mtaa niseme unauza mirungi, kwa sababu haiwezekani watu wanakuja wakiondoka midomo kwa Si mirungi ile.
Mzee, basi aishi nakuomba.
Mimi sio yaishe. Mimi ninachoamua tu hicho ndio nilichoamua, kwa sababu hapa ni nyumbani.
Basi kikiiva mimi nakuletea.
Sitaki usije ukaniwekea sumu. Sitaki. Cha msingi wewe ni
Sikuwekei. Mimi nitahama, lakini leo mimi nitakuletea kweli. Sawa, basi mimi nitahama, mimi nakuletea.
Sasa wewe kumbe mimi hujanijua. Wewe hujanijua, unaanza kunipima kutaka kujua mimi karate nimecheza. Unataka kunipima kwamba mimi nimepitia jeshi. Unataka kunipima mimi kwamba mimi niko vizuri. Mimi naweza shari, mimi naweza kheri.
Sawa.
Yaani unavyotaka mimi nataka.
Sawa. Sawa, hayo achana nayo basi, nakuomba.
Unahama. Unahama.
Achana nayo.
Unahama.
Basi nakuletea.
Unahama.
Nahama, sawa. Basi niruhusu nikuletee chakula.
Unahama. Lete, lakini unahama.
Haya, sawa. Na ndimu na pilipili. Haya, basi sawa.
Unakuja kuniambia mimi eti oh, wewe bro, wewe bajeti yetu haitoshi, bajeti yetu. Mimi nimejenga nyumba, nimeweka umeme. Yaani mtu unalipa kodi kwa mwezi 30,000, ina maana kwa kila siku unalipa bukubuku, alafu bado eti unasema bajeti haitoshi, bajeti haitoshi. Unahama.
Aha.